Na jambo la kwanza nataka kuwatakia wana Kilimanjaro wote siku njema ya mapumziko kesho. Wale wote ambao tulijiandikisha na tuna vitambulisho, tuviweke vitambulisho vyetu tayari kwa ajili ya kwenda kupiga kura kuanzia asubuhi saa 12 vituo vitakapofunguliwa mpaka mchana saa 10 vitakapofunga. Kila mtu ahakikishe ametumia haki yake ya kikatiba ya kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka kuangaliza vikundi vyote vya vurugu ambavyo vimejiandaa kufanya vurugu kuanzia leo usiku, kesho asubuhi na mpaka wakati wote wa kupiga kura na kuhesabu kura. Tunavifahamu hivyo vikundi mahali vilipo, tunajua kwa nini vimejipanga kufanya hivyo wakati huu na tuko tayari kukabiliana nao. Ninawaagiza wale wote ambao wameandaa vikundi vya kufanya vurugu waache mara moja. Jambo la tatu, kamati ya usalama mkoa imejiandaa kikamilifu kwa kushirikiana na raia wema, kwa kushirikiana na viongozi wengine katika jamii yetu kuhakikisha kwamba hakutakuwa na vurugu na Kilimanjaro inaendelea kuwa ya amani. Kuna watu wanataka kufanya mkoa huu kuwa uwanja wa fujo. Tumekataa na nimekataa binafsi, na sitatoa ruhusa wala sitamwachia wala kumwonea huruma mtu yeyote atakayetaka kuendelea kuvuruga amani ya mkoa wetu. Wananchi wote ambao wapo kwenye shughuli zao mbalimbali baada ya kupiga kura kesho wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Kuna shughuli za vifo kama kawaida, kuna shughuli za usafiri kama kawaida, lakini kuna shughuli tumezuia kwa sababu ya shughuli ya kesho. Kwa mfano, minada mikubwa, masoko na magulio makubwa. Ninaomba na kuagiza kwamba masoko na magulio makubwa yote yanayofanyika siku ya uchaguzi kesho yasiendeshwe. Watu waende kupiga kura, wakimaliza tufanye masoko ya kawaida. Tutaendelea na utaratibu huo baada ya kupiga kura kwa utaratibu, kwa usalama, na kama tunavyojua huwa haichukui muda. Kuanzia asubuhi mpaka jioni kura zinakuwa zimekwisha pigwa. Vituo baadhi vinaanza kutoa, na hasa vile vyenye watu wachache vinaanza kutoa matokeo, na baada ya siku moja na nusu, siku mbili, nakuwa tumekwisha jua msimamo na matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo watu wote tutulie, kila mmoja atulie mahali pake, afanye shughuli zake za kawaida. Lakini biashara kubwa kama za masoko zinazokusanya watu wengi kwa kesho na zinahitaji pia uangalizi wa kiusalama, shughuli za aina hiyo zote zisitishwe kwa kesho. Na yako masoko kadhaa ambayo huwa yanaendeshwa siku ya Jumatano. Ninaagiza kwa kesho mkoa mzima. Nilikuwa nimepeleka taarifa ya kawaida ya kimya, ninawaomba tena waendesha minada wote kwa siku ya kesho tusitishe shughuli hizo. Tukishamaliza tutaendelea. Baadhi ya masoko ya Alhamisi yataendelea kama kawaida. Masoko ya Jumatano baadhi yanaweza kusogezwa kuingia siku ya Alhamisi, lakini yale makubwa ya Jumatano yaahirishwe. Na baada ya hapo ninawatakia wananchi wote tena uchaguzi mwema. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, kura yako ni mtaji wako. Wekeza vema, wekeza kwa faida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.